Majuto ni mjukuu. Leo nayakumbuka maneno ya babangu mzazi. Aliniambia mwanamke ni mtoto, hata awe na umri gani ataendelea kuwa mtoto. Baba, leo sikupingi. Mwanamke anazofika na kitu kidogo sana, ni sawasawa na mtoto anayeteswa kwa sababu ya pipi tu. Agnes, nimekuima nini mke wangu? Nilikupa kila kitu unachokihitaji. Pale nilipokosea, pale nilipoenda wrong, ulinirekebisha. Mke wangu, kwa nini ufanye hivyo? Kaa chini unanishauri. Nimekosea wapi mpaka ufanye kitu kama hiki mke wangu? Mimi mume wako, mimi rafiki yako. Niambie wapi nimeenda wrong. Na ukaona kabisa nimeenda wrong ukashindwa kunishauri mpaka ufanye kitu kama hicho. Leo nimeamini. Nimeamini. Mapenzi sio pesa. Mapenzi sio kuwa handsome boy. Hapana. Maana kama handsome boy nao, kama pesa nina zile za kula na zinaturidhisha mimi na wewe. Umefuata nini kwa huyu mwanaume? Umefuata nini kwa huyu mwanaume mke wangu? Nini amekupa? Nini anakupa zaidi yangu? Ila sawa. Sawa. Ndio maamuzi umechukua. Labda ubizi wangu, labda usaminisho wangu sana kwenye kazi, ndio maana hukutaka kabisa kuenjoy na mimi, si ndio? Kisa miezi miwili tu, miezi miwili tu. Unashindwa kuvumilia miezi miwili tu, mke, miwili, miwili. Niko nje ya nyumbani unashindwa kuvumilia. Je, kweli ningeenda mwaka ungevumilia? Eh? Ningeenda mwaka ungevumilia? Nauma. Leo nimeamini Thangara ni kubwa, lakini ananaswa na mtu mdogo sana. Leo nimeamini Thangara ni kubwa, lakini ananaswa na mtu mdogo sana. Naona thamani ya ule udogo. Siku zote kivuki kinavukwa na yule ambaye ni mjanja wa uwerevu wake. Sikulaumu. Labda mimi ndio mwenye kosa. Labda. Yeah, labda mimi ndio mwenye kosa. Na kama mimi ndio mwenye kosa nisamehe. Sina kinyongo na wewe. Nataka nijenge familia na wewe mke wangu. Agnes nilimthamini, nilimwamini. Na sikutegemea kabisa anaweza kunifanyia kitu kama hiki. Lakini leo Agnes anakuwa mtu wa kuniliza mimi. Kisa mapenzi yake. Si ndio? Nimeona nguvu ya mapenzi. Nimeona umahiri wa mapenzi. Nimeona usujua wa mapenzi. Acha nikupe hongera zako mama, maana unazistahili. Nisikulaumu. Labda na mimi nina makosa yangu.
Unaamua kunisaliti, kunichiti. Najiandaa kukufanyia surprise mke wangu kwa sababu ya sikukuu yako ya kuzaliwa, lakini na wewe unajiandaa kunifanyia surprise kwa kuniumiza moyo wangu. Niambie wapi nimeenda wrong, na ukaona kabisa nimeenda wrong ukashindwa kunishauri. Mke wangu, natoka safari, nataka leo furahi, tu enjoy, nikufanyia surprise ya kusema mke wangu apate mshtuko kusema mume wangu amefika, lakini wewe unifanyia surprise ya kuniumiza moyo. Agnes, mimi Newton, mtoto wa Simba, sijazaliwa kukasirika, lakini nimezaliwa kufurahi. Lakini wewe binti Tanasha unaamua kunieleza, si ndio? Nimeona nguvu ya mapenzi, nimeona umahiri wa mapenzi. Nataka nijenge familia na wewe mke wangu. Nataka niendeleze familia yetu mke wangu. Agnes, nakupenda. Nakupenda sana mke.